Kwa nini mwanaume mpaka hela uombwe? Naongea naye mwanaume mwenye masikio makubwa kama popo, midevu chekwa mama kama basha, kifua kipana kama unabeba majabali. Unamtoa mtoto wa watu nyumbani kwao, na akitoka nyumbani tu anajua huyu akirudi labda atakuja na kibaba cha mafuta. Wanajua labda huyu madeni mtu tu akisha katoka anajua atakuja deni lake atalipwa. Mtu anakuja huko unamtindinyua usiku na mchana. Muangalie kibichwa chake kipokuwa kidogo. Ukiambiwa swala la hela huna tena. Unavompigia simu mtu wangu wangu hela huna ya kazi gani? Wengine hawajazoea kuomba hela. Mtu anakaa kimya mpaka anasema. Na sio kama hela huna, hela unayo ila mbaili mkono wako mfupi. Hizo pesa maua zinachanua hizo, ikifika muda wa kuchanua zimekuja kwako, tumia na wenzio. Acha uchoyo, utakufa pesa utaziacha. We mwanamke anakuja mtoto watu unamtitinyua, unambijua, unambidua, unafanya nini? We babake mzazi, wewe ni bwana wake, wewe ni mwanaume wake. Na ndio maana hapo mkishatajua bei mnaona watu malaya. Mtajui bei hela mtoi. Mnataka nini? Shida nini jamani? Toeni hizo hela jamani. Mnawatesa watu. Mtu anaondoka kibofu chote cha moto, kifuko la uzazi alitamaniki. Shilingi 10 nyekundu hana. Tabia mbaya tu nyoo.